Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Inshallah leo tutayamaliza aya ya 7 leo na tutaingia katika aya ya 8 inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Surat Al-Mumtahina au Al-Mumtahana aya ya 7 inasema na aya 8 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawaddah wallahu qadir wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Aya 8, la yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Naam. Tumesema kwamba utekelezaji wa masahaba mfano wa Nabii Ibrahim na watu wake kwa kusema sana kusimama kwa uhasama na ubughdha na chuki na uadui udhihirike baina yenu na wao. Mtizameni namna walivyokuteseni Makureshi mpaka wakakufukuzeni nyinyi na mtume wenu pia, na mmekuja zenu Madina na bado wamekufuateni huku huku. Mwaka wa pili wa Hijra vita wa Badr, mwaka wa tatu wa Hijra vita wa Uhud, mwaka wa tano wa Hijra vita wa Ahzab. Na watu mara hii vita vya Ahzab watu 10,000 wamekuja. Lau Mwenyezi Mungu ndio aliwanusuru kwa kuleta upepo mkali kabisa, lakini walikuwa katika hali mbaya sana. Upepo mkali ukavuruga vuruga kila kitu, ikabidi waondoke wenyewe, upepo tu. Wahazama al-ahzab wahda subhanahu wa ta'ala, akashinda katika vita Ahzab peke yake kwa upepo. Kwa hivyo junudullah, chochote kile kinakuwa junudullah anapoamua mwenyewe jeshi lake liwe nini la kutumia. Na hapa walikuwa na wisi uzito kama tulivyosema waumini kwamba ile kuwapiga pande na yani tusiwafikirie bali tuone ni maadui tu kwetu sisi. La, huu mtihani, Surat Mumtahina, yani tuko mtihanini sisi. Wanajua hivyo wao. Kwa hivyo na ikaitwa al-Mumtahina, kwa mtihani mkubwa. Lakini hapa Mwenyezi Mungu akawapoza moyo, qad kana lakum fihim asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akatia mapenzi baina yenu na hao baadhi zenu, minhum, miongoni mwao, yani ukatia mapenzi. Na kutia mapenzi ni kuwajalia hakuna ile njia moja tu ya kurejea mapenzi, nayo nini? Hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mumwamini Allah peke yake, mkaacha miungu yote ya uongo ya bandia. Na hapo bimaana akajalia minhum, miongoni mwao mawadda, mapenzi, yani kwa kuslimu. Hapo ndio wakatumaini waumini, haijachukua muda. Taban wallahu qadir, na Mwenyezi Mungu mweza kufanya hilo, ni jepesi kwake. Na pia wallahu ghafurur rahim, mweza kufanya hivyo. Wangapi kati ya Makureshi, mijitu ya Kureshi iliyokuwa iliyosimama kwa umadhubuti, wamesimama kidete dhidi ya Uislamu, Mwenyezi Mungu akajalia katika nyoyo zao wakaingia Uislamu. Wallahu qadir, ni mweza. Wallahu ghafurur rahim. Aya kama hii, kuna maneno kama hivi kumalizia aya, hasa Mwenyezi Mungu akajalia baina yao na nyinyi na hao mliofanyia uadui, mlioamrishwa kwa kufuata uso wa Nabii Ibrahim na watu wenziwe. Hawa Mwenyezi Mungu anaweza akarejesha mawadda. Simameni na uhasama dhidi yao, msiwafanyie jambo lolote la kujipendekeza kwao au kufanya mapenzi. Tulquna ilaihim bil mawadda, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye ndio wapenzi wenu na kuwapa mapenzi ya ndani na kutoa siri zenu abadan. Lakini Mwenyezi Mungu asallahu baadaye akajalia huu ni mtihani na kupeni kwa muda. Kwa hivyo aya hii itakuwa ni kama kwamba imekuja kwa kueleza yatakayotokezea, na aya inayofuatia baadaye la yanhakum Ni aya ambayo kama walivyosema wengine ni mansukh, baadaye ikafutwa, ni temporary, tutaelezea tulipokuja. Lakini tumefika kwamba amri inatoka hapa na sulhu al-Hudaybiyah imetokezea kama tulivyoelezea kabla. Wamekenda wakapanga sulhu baina Makureishi, hawataki vita, washaogopa sasa, hawataki vita. Na katika sulhu tena ni kwamba nini, miaka 10 hapatopiganwa na watu, ikawa ndio fursa, wakaona hii ndio dini ya haki. Sasa hivi unaona washaregarega Makureishi hapa, moja moja anaanza kuogopa. Upepo si maskhara, Al-Ahzab, pepo ulovuma, askari jeshi kali kweli kweli. Walillahi junudu samawati wal ardh wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua askari wa Mwenyezi Mungu ila yeye mwenyewe. Kwa hivyo hapa ukitizama kama tulivyokuwa tunaeleza jana kwamba wakati wa kututeka Makka, wakati wa kuiteka Makka, lakini hii baada ya sulhu hii maanza watu wakaanza kusilimu, wakawa wanakuja Makka, Madina kuja kusilimu, ikawa kidogo kidogo watu wao wanafurahi hii aya aliyosema Mwenyezi Mungu, asallahu an yaj'alakum yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda, inaanza kuhakikika kuwa kweli sasa. Kwa hivyo hapa tunaona namna gani kwamba waumini wanapata nguvu kidogo kidogo. Mwaka 6 huu Sulh al-Hudaybiyah, 6 Hijri, alafu wanarudi mwaka 7 na 8, mwaka 8 watakuwa Makka kama tulivyosema. Na hii aya ilivyosema wallahu qadir, kimalizio cha aya appendix yake wallahu qadir na wallahu ghafur rahim, mara nyingi wanaita tadhyil, tadhyil kama dheli, yani mkia, kile kinachomalizia aya. Mara nyingi tadhyil inakuja baada tamami alkalam, baada kumalizika maneno yaliyokusudiwa, yanakuja bikalamun mustaqilun fi maana, nakuja maneno mengine yana maana ya peke yake au yenye maana pamoja na yale yaliyokuja mwanzo. Na dalili mfano, waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil, haki imeshakuja na batil imetoweka. Inna albatila kana zahuqa, hakika batil lazima itoweke, kutia nguvu nini yale yaliyosemwa mwanzo. Ama kama ilivyokuja katika aya hii, asallahu yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda, atajalia mawadda yarejee tena waslimu, atawafanya muslimu. Sasa tadhyil hapa ni aya pekee ilikuja tadhyilan mbili pamoja, moja wallahu qadir, alafu ya pili nini? Wallahu ghafurur rahim. Aya pekee katika msahafu mzima tadhyil imefuatia mara mbili, wallahu qadir mweza. Mnaona sasa hivi namna gani walivyosimama dhidi ya Uislamu. Basi hao watakuja na roho kunjufu, moyo mkunjufu, waingie katika dini. Naam, wallahu qadir. Na pia maana nyingine, mfano katika masala ya tadhyil, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, hatujamjalia binadamu yote akae milele katika maisha ya Muhammad. Wama ja'alna libasharin min qablika ya Muhammad, hatujamjalia yote alkhuld, aishi milele. Sasa inakuja tadhil, afa in mita fahumul khalidun, wewe ufe na wao, wewe ulikuwa bora kuliko wao, wao wakae milele. Tazama maana tadhil ilivyokuja Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme wanapoingia katika kijiji ufisidi wakavunja vunja wakaribu, waja'alu a'izzata ahliha adhilla, waliokuwa watukufu wanafanya watumwa wadhalifu. Inakuja tadhila, wakadhalika yafalun, hivyo ndivyo wanavyofanya. Hapa inakuja kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuwafanya wakaslimu hawa, wallahu qadir, wallahu nini tena, sio hiyo qadir, ataweza kufanya hivyo na sitoshe, wallahu ghafurur rahim, mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma. Kwani asiwajalie na nyinyi mkapata kufurahi kwamba jamaa zenu wameingia kidogo kidogo, wanaanza kuingia. Kutekwa kwa Maka, Abu Sufyan kuslimu, Bibi Ramla aliondoa guo la Mtume sasa sikalia, akamwambia anta mruun najis. Anakwenda mwanaye Bibi Ramla Umu Habiba, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahatil mu'minin, anarudi tena, furaha iliyoje, anamuona babake tena, baba nisamehe aliyopita basi. Mapenzi yarudi tena, na wengi ndugu zao na ami zao na nini wakarudi tena. Kutekwa kwa Maka na Waislamu wakaingia kwa fujo, Kwa muda mfupi, miezi tu, walitengeneza jeshi 2000 zaidi juu 10,000 walioteka Maka, 12,000 wanakwenda wanaelekea Hunain upande wa Taif kwa kwenda kupambana na washirikina wa Ghatafan na Bani Kathif. Naam, hapa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Maka na kuiteka Maka na watu 10,000, akagawa vikosi vile, na katika vikosi hivi kimoja alikuwa Khalid bin Walid na wengine moja Saad ibn Ubada alikuwa upande mmoja katika masahaba wakubwa. Saad ibn Ubada, kwa sababu Makureshi wamefanya mengi sana, mengi sana, walioua, walioadhibisha, waliotukana, waliowanyang'anya mali zao, waliofanya kila walichokifanya, wakasababisha wakuondoka kurudi Madina. Basi ile hamaki zake huyu bwana Saad ibn Ubada akasema, al-yawm yawm al-malhama. Al-malhama ile yani asili ni laham, nyama nyama kwa nyama zitakutana, tutaingiliana, huyo mkate kichwa huyo malhama, mapambano ya kuingiana uso kwa uso, ana kwa ana, panga kwa panga. Al-yawm yawm al-malhama, leo siku ya leo ya kuchinjanya, leo siku ya kupambana nao face to face. Alafu akasema nini? Alyawma tustahallu alhurma, yalikuwa haramu leo itakuwa halali kwetu kuwachinja chinja maadui. Atatakhidha adui aduwakum awliya. Hata ile mpaka ile kwa watu wengine bado hivyo kichwani, asiyekuwa na jamaa ndo atasema hivyo au sio? Alyawma tustahallu alhurma. Na Mtume sasa akaambia, njoo Saad bin Ubada, bali alyawma yawm almarhama, sio malhama laham rahma, bali alyawma yawm almarhama, alyawma tu'azzamu alkaaba. Allahu akbar! Leo ni kuadhimisha alkaaba kuingia, na hivyo ndo Mtume saa sallam kaingia. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaika, alitaka hii siku ya kuiteka Maka iwe yaumu ya furaha, ingie sururu katika nafsi za watu waliokwenda kuiteka na watu wa Maka wenyewe, kuadhimisha Kaaba na watu wangu hawa kuingia katika dini muhimu kuliko kulipa kisasi. Alipoingia Maka hajaingia na kuiga majamadari waliotangulia na waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuingia wakikanyaga vichwa vya watu waliokufa kwa kibri, yamshuna ala aljuthas, kwenda juu ya nini, maiti wafu juu yake. La, na hii ni kibri inapokuwa inajaa. Mshindi katika vita huwa anafanya hivi, anaonesha kibri yake. Dakhala Makka bitariqa fardia, kwa namna ya pekee kaingia tata arras, ameinamisha kichwa mpaka ndevu zake zikawa zinakurubia kugusa shingo ya nini, shingo ya rahila wa ngamia wake aliompanda, na huku ananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, na hataki kuwaua, hataki kuwadhalilisha, akikumbuka aya hii, asa an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Makka, kaingia mfano wake, mfano alipokimbia kwenda zake kwenda Taif kuwalingania watu, wakampiga mawe mpaka akatoka damu, wakamfukuza. Aliporudi Mtume na Jibril alishuka akaambia, ya Muhammad, ukitaka mimi anutabiqu, yani wabane bane hawa baina al-akhshabain, katika nini, katika haya majabali mawili yaliokuwa Maka, inshita atbaqtu alaihim al-akhshabain, ambayo akhshabani hizi majabali mawili yako Maka, moja Jabal Abi Qubais ambayo iko kasri ya kifalme iko juu huko juu, kasri malaki imejengwa leo, na Jabal Qu'ayqi'an maarufu Jabal Qu'ayqi'an. Majabali mawili haya tutaleta pamoja, tuwadidi, tuwakandamize, tuwavuruge vuruge watu wote. Jibril anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kajibu la, nataka Mwenyezi Mungu ajalie katika migongo yao watoe watoto wenye kunini kuihami dini. Lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Muana Mtume sallallahu alayhi wasallam juu watu wake, harisun alaykum, anakutakeni lazima mwingie katika dini. Bilmuminina rauf rahim, kwa waumini alikuwa mpole sana na mwingi wa rehema. Huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia, hajataka kuwadhalilisha, bali anataka hidaya yao. Anaingia Maka, kama ulivyoona mashru' ya sulh al-Hudaybiyah, namna gani Hudaybiyah ulivyofanya sulhu ile, furaha yake kubwa kwamba hii ndio itakuwa sababu ya kuslimu hawa. Kadhalika fathi Maka, kuiteka Maka, waliona hii ndio sababu ya kuslimu. Wache waumini baada ya kuwatesti mtihani huu, tumewapa mtihani baada ya muda mfupi waone ndugu zao yarejee mambo kama yalivyokuwa zamani. Waarabu wanasema adatil miyah ila majariha adatil miyah, maji yamerudi katika njia zake, yani returning water into its course, yani situation ime return to normal, isharudi kama mwanzo. Walikuwa waadui, sasa hivi wameshakuwa mapenzi, wamerudi mapenzi. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu sana kauli hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwapanga, kuna maadui fulani lazima wauliwe, kwa sababu wale wamefanya mambo makubwa. Kaandika sawa watu fulani na fulani na fulani wauliwe. Mmoja akatetewa na Uthman ibn Affan, ndugu yake kwa kunyonya. Akasema mimi nakuomba Rasulullah usinikatalie nini? Akaambia fulani fulani namtakia himaya awe jari. Wallahi ilikuwa na nyamaza kimya, nataka mtu akate kauli hii, yani sijaweza kabisa na siwezi kumkatalia Uthman. Kamwachia huyu kapona. Lakini waliobakia wanane siku hadi idadi ndogo walibidi wauliwe. Lakini waliobakia, unajua anapopita kamanda mkuu katika wale watu watuhumiwa wa vita, yuana kama na fimbo yake anagonga gonga kwenye mkono, mnafikiri nitakufanyeni nini mimi sasa hivi na kwa jeuri na lakini la, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nafikiri nitakufanyeni nini mimi? Khairan akhun karim wa ibn akhin karim. Tafanya khairi tu, wewe mtoto mkarimu na mtoto wa mzee wao, wazee wako walikuwa makarimu. Basi swali lake akamwambia, nitakuambieni kama alivyosema Yusuf, akhi Yusuf, la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum. Hii kauli katika mwisho wa surati Yusuf, la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum. Ndugu zake waliofanya vitimbi vyote vile, hakuna kulaumiana wala tusitaje aliyopita. Hizi ndio sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambia, nakwambia ni kama alivyosema akhi Yusuf, la tathriba alaykum alyawm yaghfiru lakum walyawm antum tulaqa idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nendeni, mko huru. Tulaqa yutlaqu sarihan, yani wanaachiwa huru. Talaqa maana kumwacha huru mwanamke basi tena hayupo katika dhima yako mume. Kwa hivyo fa antum tulaqa, nendeni zeruni. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaingia Maka na baadaye kapumzika, akaja mmoja bedui akamnyang'anya upanga, akaambia haniambie, man yamnauka minni, man yamnauka minni, haniambie nani atakuzuia sikuue kafir. Akasema Allah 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 mara tatu, upanga ukamwanguka, akauchukua yeye. Akaambia sasa, man yamnauka minni, mimi Allah umesikia na umedondoka, sasa wewe man yamnauka, la kun khaira akhir, kun khaira akhir, kuwa mwema wa kuchukua upanga usitumie vibaya, yani samehe. Akaambia utakuta sema ashhadu la ilaha illa Allah, akaambia la, sisemi. Bas kun khaira akhir, bas kwa kauli hii uwe mtu wa kheri. Kaambia nenda zako, kamwachia. Tazama rehema Mtume sasa, na yuko Maka, kaingia yeye afanya anavyotaka, lakini la wallahi, kaeneza rehma katika nini na kuwapa nguvu wale makafiri kuhisi kwamba hawajadhalilishwa. Ilikuwa rehma kubwa juu ya washirikina katika mwaka 8 Hijri, mwaka wa kutekwa Maka, na ikawa moja katika sababu pia za wengi baadaye kuingia katika Uislamu. Wa ila kefu ingelifika muda 2000 wakazidi katika jeshi la 10,000 kwa 12, Wakajitayarisha tayari, wakaenda zao katika vita vya Hunain. Na kama tulivyoeleza, Hunain baada ya vita Fath Makka ilikuwa sehemu za Taif. Vita vya Hunain vilikuwa mwanzo washindi walikuwa upande wao 12,000 kwa watu 20,000, lakini waliwafanyia kamin ambush, waliwazingia baina ya majabali hivyo, wakawatokea ghafla, basi mambo mchafukoge, Waislamu wakawa wanapigwa wanakimbia. Hapo tena Mtume sasa wakawaita tena yeye na Abbas ami yake, wakakusanyika tena wakapigana tena mpaka wakashinda. Na Mwenyezi Mungu anawalaumu kama tulivyoona katika aya jana, wa yauma Hunaini idh ajabatkum kathratukum, mmeona kwamba mko wengi, tughni ankum shay'an, hakija kusaidieni chochote. Dunia mliona dhiki wadhaqat bima rahabat, jua ukubwa wote ardhi mkaiona dhiki. Halafu kisha kateremsha thumma walaitum mudbirin, mkakimbia mkafeli katika vita, lakini Mwenyezi Mungu ameshusha rehema zake akakutieni nguvu mpaka mkashinda. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadir. Wallahu qadir, ni mweza kufanya yote na kuwajalia wale waliokuwa waliojaa nyoyo zao chuki na hasad na ushirikina, akawageuza akaingia Uislamu. Naam, wakaingia akina nani? Utasema Ikrima ibn Abi Jahl atakuja taslimu ni jambo la ajabu, na akaslimu na akafa shahidi katika Yarmouk. Hata namuuliza Khalid bin kazini wake bin ami yake, unadhani kwamba Mtume saa sallam, na kisha fariki kabla Mtume, vita vya Yarmouk mwaka mitatu baada ya Mtume kufa takriban 11 hijri ile 15 hijri, miaka minne. Akaambia, unafikiri kwamba Mtume saa sallam itamfurahisha kifo changu hichi na kufa shahidi? Kaambia naam, bali na mimi nitakipata. Khalid anamwona nduguye kipenzi chake katika shirki ushirikina na binamu yake nafikiri kazi, alafu anakuja huku anamuona ndugu yake kishapata nale shahada, anakufa shahidi, na Khalid anaitaka, na Khalid ndo kamanda mkuu, na Khalid anakufa katika godoro. Laqad qultu mi'ata waqi', nimeendesha vita zaidi ya 100. Wa ana dha amutu ala firashi walaysa fi jasadi, katika mwili wangu hakuna shibri moja ukitizama, illa wa fi ta'nat rumh, mchomo wa nini wa nini mkuki, au dharbatu sayf, au pigo wa panga, au ramyatu saham, au mrushe wa mshale. Mshale umenipiga hapa, naona kovu la mshale hapa, au panga hapa, nini hapa, nimechomwa na mkuki hapa ramyatu saham, ta'nat rumh, au nini dharbat sayf. Vitu vitatu hivi vyote mwili yangu vimejaa viraka vitupu mwili mzima. Wa ana dha amutu ala firashi kama yamutu albair. Hata zama nakufa kwenye godoro yangu Hims yuko Syria, kawekwa na Umar Khattab kamuzulu katika baada ya Yarmouk, akaambia nenda kaishi kule. Akakashika Abu Ubaida bin Jarrah pahala pake. Wa ana dha amutu ala alfirashi kama yamutu bair fama namat a'yunu aljubana. Macho ya waoga hailali, wanaogopa kucha. Sababu ya kwenye vita usiku halali kwa hofu. Fama namat ayun jubana. Tazama mfano huyo Ikrima, Mwenyezi Mungu kamkirimu shahada, na Khalid bin Walid ndio alipigana vita kuanzia kusilimu mwaka 8 Hijri, mwaka 8 mpaka 15 mpaka 16, baada ya vita vya Yarmouk, vita baada ya vita, kaanza Muta na vinginevyo na Sham kenda akapelekwa wapi huku upande wa Iraq kupigana dhidi ya Faris. Ikaja amri kutoka kwa Abubakar Siddiq, elekea nenda kawasaidia wenzio Ajnadin huko, akina Yazid ibn Muawiya, akina grupu kule walikuwa viongozi majeshi matano, nenda kajiunge nao mpambane na Warumi huko katika Ajnadin, Kaisar. Akenda akajiunga na kule vita alipigana Khalid mpaka hivi karibuni walikuwa wanatumia plani zake namna gani alikuwa akitumia vita, wazungu wanatumia strategy zake alikuwa akizitumia katika vita Khalid bin Walid. Kwa hivyo hapa ukitizama baada ya aya hii kwamba Mwenyezi Mungu wallahu ghafur rahim kawajalia wote waliokuwa washirikina mpaka imekuja nini hijra. Baada ya hijra Miaka 5 yote ya mwanzo shida juu ya shida, Makureshi wamewakalia rohoni Waislamu hawawezi kufanya chochote. Halafu nakuja kuanza sulhu tu, na Makureshi wakaanza kurudi nyuma, hawataki vita. Ikatokezea aliyotokezea mpaka kufanya khiana upande wa Makureshi. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam asisubiri mwaka 6 hijra mpaka 16 ndio tufikirie vita tena. 6, 7, 8 tu Maka ikatekwa kwa makosa waliofanya hulafa, maelais, watu wako katika ulinzi wa Makureshi kwa kuwaua watu waliokuwa katika ulinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bani Khuzaa. Kwa hivyo tunaingia katika aya 8 sasa hivi. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, Allah subhanahu wa ta'ala hakukatazini kuwafanyia wema, yani antabarruhum. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilunakum, wale ambao hawajakupigeni vita hakukatazini kuwafanyia wema hawa. Amini fil ladhina, wale hawajakupigeni fi dini, katika dini yenu, hakupigeni vita katika dini yenu kukuzuieni. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakutoeni katika majumba yenu, hawajakutoeni mwenu kwenu, hawakutoeni, hawakukutoeni makwenu, min diyarikum, majumbani mwenu, Hakukatazini antabarruhum, msiwafanyie wema, watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wafanyao uadilifu. La yanhakum, Mwenyezi Mungu hakukatazeni, hawajakupigeni vita, hawajakutoeni, hawajafanya jambo lolote, la hawafanyeni. Imeshuka aya hii na akaja bibi Asya, alimkuja bibi Asma kama tulivyosema jana, bibi Asma binti Abubakar, mamake huyu Qutaila binti Abdul Uzza, alipokuja na mazawadi yake baada ya sulhu tu, akaona wacha nikamzuru mwanangu bibi Asma. Akaja na mazawadi yake, hajampokea wala hajamkaribisha nyumbani wala hajapokea chochote kwake, na akamfukuza. Alafu riwaya inasema mwenyewe kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwingine anasema ndugu yake dadake bibi Aisha akamtuma, hebu muulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamangu kaja, je, mpige pande? Akamwambia la, mpokee, mfanyie wema, sio katika watu wanaokupiga vita wewe bibi, pokee, mfanyie kila wema. Sasa hii ndio sababu nuzul aya hii kusapoti yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa bibi Aisha au bibi Asma mwenyewe kwamba mpokee, la usiwe mkali, usiwe hivyo, sio wale waliokataza la tatakhidhu adui wa aduwakum awliya, la ndio sio hawa. Kwa hivyo hapa la yanhakum, Mwenyezi Mungu hakukatazini kwa hawa watu hawajafanya lolote la baya, kwa mipaka yake, kwa wafanya wema wafanyeni kwa hudud, isizidi mipaka. La yanhakum Allah anil ladhina lam yuqatilukum fi dini, hawajakupigeni vita katika dini yenu, kukuzuieni dini yenu. Walam yukhrijukum min diyarikum, hawajakutoeni majumbani mwenu. Antabarruhum, la yanhakum, hii iunge nini? La yanhakum Allah antabarruhum wa tuqsitu, kuwafanyia bir kila aina wema wafanyeni wema wote, albirru kila aina wema, amal khair yote ni katika qaul bir. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Mingine chungu zima imetajwa katika aya hii Sura Al-Baqara. Kwa hivyo hapa albir, jambo lolote la khairi, jambo lolote la kutumia sababu bir. Hata Mtume sasa akaitumia moja, kaja akataka kufunga lazima na yuko safarini, akaambia laysa min albir as-siyamu fi safar, laysa min albirri as-siyamu fi safar, sio katika wema kufunga katika safari. Na akamsemea kwa lahaja yake ya Kiyemen, al wanasema am laysa min albirri siyamu fi safar laysa min albirri as-siyamu fi safar, laysa min albirri siyamu fi safar. Kamsemea kwa lahaja yake, kwa accent yake. Na subhana. Kwa hivyo albirri maana yake nini? Wema wote. Antabarruhum. Subhanallah, tazama aya inasema antabarruhum, kuwafanyia wema, watuqsitu ilaihim. Lilokuwa zito daima, lilokuwa la muhimu linatangulizwa mwanzo. Kuwafanyia wema ni muhimu, antuqsitu, kuwafanyia uadilifu linakuja baadaye. Inna Allah yuhibbu almuqsitin. Tayeb, kwa nini sio albarin? Inna Allah yuhibbu albarin iliyotangulizwa kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya uadilifu, uadilifu katika udwan, katika ukhuwa, katika uadui, katika nini, wewe fanya uadilifu tu.
Kwa sababu ikiwa utafanya uadilifu Mwenyezi Mungu anapenda. Kefu ukifanya wema, jua uadilifu. Wema ni zaidi kuliko uadilifu. Uadilifu wangu sitaki kumsaidia kwa jambo lolote. Katika uadilifu sio katika nini uadilifu qist yani, lakini albir kuwafanya wema zaidi juu ya uadilifu. Kwa hivyo hili dogo Mwenyezi Mungu yuhibbu almuhsinin fama balul barid, anawapenda zaidi, au sio? Maana yake subhanallah. Kwa hivyo hapa inakuja aya hii imesema kwa huyu bibi, alafu akampokea Bibi Asma mamake Bibi Qutayla binti Abdul Izza. Hii ni aya ambayo iliyoshuka kwa kuwaruhusu waumini kwa aina hii ya watu wenye ukatazo wepi. Aya inayofuatia, innama yanhakumullahu, hakika Mwenyezi Mungu anakukatazeni msiofanye urafiki wala kuwapa siri zenu nini anil ladhina qatalukum fi din, kule la yanhakum akukatazini wale ambao nini katika dini, lakini innama yanhakum anil ladhina qatalukum fi din. Labda kama utapendeza kusema kwa nini hajasema yaamurukum, lakini la yanhakum, anakuamrisheni la hakukatazini, kwa sababu maudhu theme yenyewe siyaqi yenyewe context ya mazungumzo yote la tatakhidhu adu awliya. Kwa hivyo nahi ni katazo la kufanya urafiki. Kwa hivyo la hakukatazini, hiyo ndio sababu. Wallahu a'lam. Taban la yanhakum, hakukatazini kufanya nini? Inma yanhakum Allahu anil ladhina qatalukum fi dini wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum. Matatu haya walokupigeni katika vita wakakutoeni wakawasaidia katika kuwatoa hawa, la yanhakum an tawalluhum, hawa an tawallawhum, msiwafanyie kabisa urafiki hawa. Waman yatawallahum faulaika humul zalimun. Hii aya itakuchambuliwa zaidi inshallah. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.